Na kwe osali no eloko te.
Kodi ya 255 Mamto.
Yeah, ayo
Inakuwaje ukisikia pau jua limemkosa mtu bana? Nani leo limemkosa? Baki na mimi. I hope you good and you fine. So bana, story ambayo iko kwenye hot na bado ina kick ni baada ya Gigy Money kumdiss moja kwa moja Nandy kwamba Nandy design kama anawapunguza wasanii wa kike. Unaona bana eh? Yes, anawapunguza kwa namna fulani hivi ambayo sio nzuri sana. Ikaliliwa kwamba Lina pia naye kashazungumza kwamba Nandy anawapunguza wasanii wenzake wa kike. Design kama tukawa tujaelewa sana kitu gani ambacho Nandy labda anakifanya kuhusu wasanii wengine wa kike ambao kidogo washakutana naye katika mpanga mbili tatu zile, mwisho wa siku akaingia kwenye kwalo. Sio bana? Juzi kati sasa hapa kaingia kwa Gigy Money. Unamuelewa Gigy Money sio mtu wa kutulia pale ambapo anapata kitu ambacho kinamomeza, au sio bana? Gigy Money kafunguka sana kuhusu mambo mengi kinoma noma ambayo yanamhusu Nandy, au sio bana? Yes, imekuwa kawaida Nandy anaposifiwa na watu wengine, Gigy Money ana comment pale chini kwamba this girl is bad. Umeelewa? Tukawa tunashindwa kuelewa kwamba kitu gani kinamfanya Gigy Money anakuwa anasema Nandy kama hayuko fair na watu wengine. Juzi Gigy Money alifunguka live alimchana Nandy kama hivi hapa. Hebu msikilize Gigy Money ambavyo anamchana Nandy na kitu ambacho alikiongea, afu mwisho wa siku utanote kitu.
Nandy Nandela Charles Mlangafu namfahamu miaka 10 iliyoisha. Nimekutana naye kwenye mazingira ya kutatanisha, hata siwezi kuyaongelea. So maisha yake nayajua, asiruhusu mdomo wangu kuropoka. I'm telling you this. Alafu alivyo na roho mbaya, nimekaa naye dina Tanga, ananilipa 500,000, anatununulia mavyakula ambayo hata ya kizungu hatuwezi kula, kanunuliwa na huyo tajiri. Kwani usimpe mtu haki yake? Basi umechukua dili la mtu, mlipe anavyo deserve. Why you use me and you give me 500K, alafu nikitoka pale mimi najua kuna dili. Yule mnaija kakata tu simu. Siku ya pili macho matatu ametoka, na siku moja Bongo Nandy kanunua. Macho matatu baba, siri unajua.
Of course yes, kama ulivyomsikiliza Gigy Money ame sound out kwamba kitu gani kinachomfanya yeye pamoja na Nandy wasiwe na good time, wasiwe washikaji, wasiwe na speak ambazo zinaendana au zinazonyoka, au sio bana? Yes, kwamba kuna michongo fulani hivi, madili dili fulani katikati pale waliingiliana, ambalo Gigy anasema kwamba dili ilikuwa la kwake, mwisho wa siku Nandy akadoea doea, mwisho wa siku akalichukua, something like that. Unaona bana? Yes, story ndio kaa kubwa hivyo, na katika mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi namsikilizia mwanadada Nandy design kama hajapost chochote, hajazungumza chochote kuhusiana na bifu ambalo linaendelea kati ya yeye na Gigy Money. Au sio bana? Chukua time yako utazama vizuri, pia endelea kubaki na MATIYA TV tuendelee kukusogezea story zote ambazo lazima uzijue kuhusu ma celebrity wa Bongo pamoja na mikasa mikasa ambayo wanakutana nayo. Au sio bana? Of course yes, I'm big TTHOBI. I'm God Love Get Ink. Somebody wonder me in and out. I says them cause I'm walking in blessing. Inakuwa kizazi sana kama utapita kule Facebook pamoja na Instagram pote ukiandika MATIYA TZ inakuwa ni fresh kinoma noma, then unapata vile vizuri, utapata mastori yote na ma-update yote ambayo tunakusogezea MATIYA TV, au sio bana? Yes, endelea kubaki na sisi, endelea kutusolola ili inapotokea story yote ambayo lazima uifahamu iweze kukupata, au sio bana?
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.